Hayo yameombwa na baadhi ya wasanii wa sanaa mbalimbali mkoani Geita wakati wanampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ushindi, huku akisema.
Kama msanii ninaliomba taifa letu kupitia wabunifu wa mitindo watubunie vazi la kitaifa au la taifa letu Tanzania, ili kila mmoja atakapokuwa anavaa au anatembea popote pale kulingana na mtindo au vazi litakalokuwa limeteuliwa kwa ajili ya taifa letu Tanzania liweze kujulikana. Hata ukiingia Kenya utaonekana jamaa yule hakika ni Mtanzania. Ukienda nchi yoyote ile watakutambua hakika kwamba kulingana na vazi la mtu yule aliyolivaa yule ni Mtanzania. Kwa hiyo namuomba rais wetu liteuliwe vazi rasmi kwa ajili ya nchi yetu Tanzania.
Twende.
Kwa majina naitwa Crown Malay, ni msanii wa Bongo Flava kizazi kipya. Mimi ningeomba serikali ya awamu hii ya tano nyingine kuanzia 20 mpaka 25, ningependa kubezi kwenye wizara ya sanaa, mawaziri wetu nikimaanisha kwamba wasituache sana wasanii wa mikoani, wajue kwamba huku pia vipaji vipo, hususan Geita, huko ndo kuna kila kitu, kuna madini, kuna nini, pia wasanii bado wapo wengi, tunafanya vizuri, tunajituma. Kwa hiyo ningeomba Wizara ya Sanaa ituone wasanii ambao tuko wachanga. Pia kikubwa sana kwa wasanii wa pamoja ambao tuko hapa Tanzania, niombe wizara itusaidie tupate ukumbi wa show kama ilivyo Kenya, nchi zingine, ambao hata kama tunapiga show, hata kama ikinyesha mvua, watu wote waweze kuloana. Hiyo ni changamoto pia. Asante.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha uigizaji wa filamu mkoa wa Geita Rosemary Michael aiomba serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo iwajengee majukwaa kwa ajili ya kuonyesha sanaa zao.
Basi tunaomba kwa mkoa wetu wa Geita, wasanii wa Geita tunatamani sana kupata kijiji cha wasanii ambacho kitakuwa kinajihusisha na masuala ya maonesho ya sanaa za aina mbalimbali, kwa sababu tuna vipaji vya aina mbalimbali. Kuna wasanii wa nyimbo za Injili, kuna wasanii wa nyimbo za kizazi kipya, kuna wasanii wa filamu, kuna wasanii wa ngoma za asili. Na ukiangalia mkoa wetu wa Geita ni mkoa mpya ambao bado unavutia wawekezaji. Kwa hiyo tunatamani tukipata kijiji cha wasanii ambacho tutakuwa tunaonyesha maonesho, basi na watalii wataongezeka, pia wageni mbalimbali watakuja kupata burudani na msanii ataingiza pato.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.